Majibu? Majibu yapi sasa Jaki? Na kati kama kitu kimeshatokea, alafu unasema unataka ufanye kitu ambacho kilichokuleta. Ni kitu gani hicho Jaki? Jaki, mbona kisu tena? Unataka kufanya nini? Eh?
Siwezi kuendelea kuvumilia haya maumivu. Ni bora tukose wote.
Kazo mume wangu, mi naomba tuwe waaminifu. Au kuna mwanamke mwingine unampenda na una hisia naye? Samahani mume wangu kwa kukuuliza, ila tu najikuta sina amani katika ndoa yangu, na ndo maana nikauliza hivyo, ila nilikuwa na wazo.
Una wazo? Ni wazo gani hilo?
Huenda likawa tatizo la kiafya, hivyo mi naomba twende hospitali. Huenda tukionana na daktari tutapata suluhisho. Mume wangu, please nakuomba. Mi sitaki ndoa yetu ivunjike kwa tatizo linaloweza kutatulika.
Mama, kiukweli ni kweli Kazo ana shida. Na hiyo shida imekuja baada ya yeye kuoa. Maana Kazo ni rafiki yangu wa karibu sana. Hivyo kabla ndoa yake hakuwahi kuwa na shida hiyo.
Sawa, haina shida. Maana nimekuita hapa ili nikuulize kama ni kweli, ili nipate uhakika.
Basi sawa mama, mimi ngoja nikuache.
Haya, sawa.
Okay. Karibuni sana.
Asante sana daktari. Unajua daktari, shida yangu kubwa tangia niingie katika ndoa, kiukweli sijaweza kuhimili ndoa. Yaani upande wa tendo sijaweza kwenda nao sambamba.
Pole sana. Na hii hali imekuanza lini?
Aliyo bwana imenianza kipindi ambacho nimeingia katika ndoa. Nimeingia katika ndoa tu mambo yote yamebadilika.
Sawa, nimeelewa. Sema sasa itabidi tufanye vipimo kadhaa ili tujue tatizo nini. Na pia msiwe na wasiwasi. Matatizo haya yanaweza kawa kiafya au kisaikolojia.
Sawa sawa. Nashukuru daktari.
Yenyewe mingi umenilambisha kama nini?
Ndio vizuri, yaani umezubaa hiyo kwenye karata.
Cheza Jaki.
Shoga, nasikia Kazo matatizo kwenye ndoa yake.
Ndiyo, na nilijua tu kama itaanza kuonekana, na hiyo ndo furaha yangu.
Haya sawa, ngoja tuone.
Mnajua nyinyi mnanifurahisha sana. Sasa hata wakigombana, hata wakifanya chochote, ndo nini? Tambueni wale wameshaoana tayari. Wanaweza wakagombana na mwisho wakapatana. Mnatakiwa mlitambue hilo.
Hilo nalo neno.
Tatizo nyinyi hamtaki kunisikiliza wazo langu. Ndio maana. Ila mimi nakwambieni, tukifanya kama nilivyowaambia, lazima Jackie atampata tena Kazo.
Lakini mimi naogopa.
We naye unaogopa kitu gani? Wewe utakuwa mpendi Kazo wewe. Hem, tuendelee kucheza hizi karata, mnanivuruga tu hapa.
Acheza.
Nimeangalia vipimo vyako hapa mpaka sasa nimejiridhisha na majibu. Na kwenye upande wa afya unaonekana upo sawa kabisa, hamna tatizo.
Daktari, inawezekanaje? Na kama ni hivyo, shida itakuwa ni nini sasa?
Inaweza ikawa presha ya akili au kuna kitu kinakusumbua moyoni na kupelekea saikolojia yako kutokuwa sawa kwenye tendo.
Kwa hiyo kaka, ulienda hospitali?
Ndio. Hapa tunapoongea ndio nimetoka huko.
Kwa hiyo daktari amesemaje?
Yaani kiukweli ndugu yangu, kinachosikitisha kuwa daktari amenicheki, amenipima vipimo vyote na majibu alivyoonyesha sina tatizo aina yoyote katika mwili wangu.
Du. Kaka, jambo unajua linafanya mambo ya ajabu zaidi.
Kazo.
Nani, nani? Nani? Niliuliza kila usiku, machozi yakinitiririka kimya.
Kumbe ni wewe Jackie.
Ni mimi. Imekuwa muda mrefu bila kuniona eh? Ndio maana nashangaa eh?
Mimi nilizani kuwa hatutaweza kuonana tena.
Lakini mimi nilijua na nilitarajia kama tutakutana tena.
Ila maisha yamebadilika Jackie, na maisha hayana formula. Hivyo hata mimi nawe kuonana Jackie itakuwa ni ngumu, kwa sababu natambua fika kama mimi nimeshaoa.
Kazo.
Hivi ni kweli niliyempenda,
Lakini hisia haziwezi kubadilika.
Nilifikiri utanioa mimi Kazo.
Maisha yamebadilika ghafla na sikuwa na namna wala sikuwa na chaguo lolote. Nililazimika kufanya hivyo.
Kumbuka bado nakupenda na nakujali, lakini unachotakiwa kujua, nimekumisi.